Mtazamaji wa Sungu Online TV, ni katika kijiji hiki cha Masange, kata ya Masange, wilaya Kondoa, katika jiji hili la Dodoma, ambapo mahafali ya 14 ya Madrasati Ali Badawi yakiwa yanaadhimishwa hapa. Kwa taarifa tu ni kwamba mahafali haya yameanza rasmi kuweza kuanza kusherehekewa ilipofika mwaka 2006 na mpaka sasa akiwa yanaendelea takriban miaka 14. Lakini mengi tumeweza kuyaona hapo kati, mengi yaliyovutia, mengi yanayovutia na mengi ambayo yataendelea kuvutia utaendelea kuyaona kupitia hapa Sungu Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, mwenzangu ni Abedi Mbonda, Abdallah Matotola, tukiwa tuko hapa kukuletea ama kukudadavulia hatua kwa hatua mwanzo wa mahafali haya mpaka mwisho utakapokuwa tumehitimu. Lakini la kufurahisha zaidi, tumepata wageni kutoka nje ya Tanzania. Hawa wametokea Lamu kule Mombasa nchini Kenya, ambapo wamefika hapa masharifu, mashehe, watoto, wajukuu, vitukuu, vining'ina, tukiwa tuko nao hapa katika kuadhimisha kwa pamoja mahafali haya ya 14. Lakini lengo la mahafali haya ni kubadilishana fikra na kujua changamoto za kielimu zinazowakabili wahitimu katika jamii inayowazunguka. Tunao wageni hapa, wamefika hapa, tunao toka jana takriban, na leo tuko nao, tumezunguka nao toka asubuhi, na kwa muda huu wakiwa wamepumzika kidogo, tumewavamia ghafla pasi na wao kupata taarifa. Kwanza poleni na safari.
Asante sana, tumepoa, tumekaribia.
Mmetoka Lamu kule Nairobi, nadhani nitakuwa sijakosea sana. Watazamaji wa Sungu Online TV wangependa walijue kwanza jina lako na toka umefika hapa mandhari ya Tanzania hapa Masange, kanda ya kati Dodoma, umepaonaje? Jina lako?
Sisi tutoka Lamu, mkoa wa Pwani wa Kenya, iko kaskazini mwa Lamu, mwa mkoa wa Pwani. Si Nairobi hata si Mombasa, ni mbele ya Mombasa. Jina langu naitwa Abubakar Said Muhammad bin Said Ahmad Badawi bin Habib Saleh bin Alwi Jamal Lail.
Kwa hiyo adhimisho hili la Al-Badawi wewe linakugusaje?
Linanigusa si kwa sababu ya hilo jina tu Al-Badawi, ambaye Said Ali Al-Badawi ambayo hizi sherehe na madrasa zimepewa jina lake kuwa ni ami yangu, lakini kwamba kuna mafungamano ya kielimu baina ya hii taasisi, hizi sherehe na taasisi hii ya Sheikh Sungu na taasisi yetu Riadha Lamu, ambako ndiko alikosoma Sheikh Sungu. Kwa hivyo tumekuja kumuunga mkono, na kwa sababu lengo na shiari ni masala ya elimu, basi tumeona tuwajibika tuje kwanza kwa kumuunga Sheikh Sungu kama mwenzetu kwa niaba ya wazee wetu waliotutuma, na kadhalika pia tukitaraji tutabadilishana fikra, mawazo. Sisi tutajifunza hapa kama ambavyo yeye Sheikh Sungu alijifunza, na sisi yale tulionayo kule nasi tutayaacha hapa, watu wapate kujua na tutafanya nini kule kwenye nyanda za elimu.
Hapo kabla labda ulishai kufika huku na kuyaona mahafali kama haya?
Nilikuwa hapa mwaka jana, na kabla ya hapo miaka 5 iliyopita tulikuja kwa lengo la kuangalia miradi ile ambayo Sheikh Sungu ameanzisha hapa. Tulikuja mimi na mmoja katika wazee wetu wawili, Sharif Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, tukijua kwamba Sheikh Sungu ameanzisha mradi wa zero grazing pamoja na biogas. Kwa hivyo tukasema hata tuje tuangalie jinsi gani na sisi tuweze kuanzisha miradi kama hiyo katika vyuo vyetu vilivyoko Kenya kule.
Nadhani kuna vitu utakuwa umeviona. Tumeanza asubuhi kutembelea maziara na hata nadhani kama sikosei ulinasihi kwamba kuwafanyia visomo waliotangulia mashehe wetu, wazazi wetu na Waislamu wenzetu ambao wametangulia, ikiwezekana mwaka, wiki, mwezi. Na umejifunza nini kwa haya? Na je, Mombasa huwa kule Lamu mnayafanya haya?
Twayafanya sana haya mambo ambayo Sheikh Sungu ameyafanya, kama hizo ziara za kuzuru wale waliokufa, dua msikitini, mihadhara, maulidi, yote ni mambo ambayo asitaki kusema Sheikh Sungu aliyapata Lamu, lakini na sisi tuwafanya. Ima ameendeleza kama alivyoyakuta kule au ameimarisha kama alivyoyaona kwake. Na hayo ni mambo ambayo hatuna budi nayo sisi katika huu mrengo wetu sisi tunaoita tarika Ali Baalawi. Ni mambo tuyafanya si kwa sababu ni sherehe tu, lakini tukiwazuru waliofiliwa tunaamini kwamba ni dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tuzuru makaburi tuwakumbuke kwa dua na tutapata mawaidha sisi ndani yake, kujua kwamba na sisi tutakuwa pale walipo wale katika makaburi kesho.
Lengo ni kubadilishana fikra. Je, una lipi la kuambia Waislamu wote Tanzania na nje ya Tanzania katika kubadilishana fikra hizi?
Tudumishe mawasiliano na muungano baina yetu.
Kuna muungano wa kisiasa ambao hivi sasa warudishwa tena na wajaribu kuimarishwa, ulikuwako tukauvunja sisi wa Kenya, maana sisi wa Kenya ndio tuliuvunja ushirikiano ule. Lakini ushirikiano wa Waislamu wa East Africa haswa baina ya Lamu na mkoa wa Pwani wa Tanzania mpaka Zanzibar mpaka Komoro na sehemu ya Tanzania bara huku mpaka Uganda, ni muungano ambao tumekuwa nao haswa katika nyanda za elimu na mila na desturi za Kiislamu. Kwa hivyo sisi tukitembeleana namna hii tunazidi kuimarisha na muungano kama huo, na wakati ambapo serikali zetu hizi zinajaribu sasa kuimarisha muungano wa kisiasa na kiuchumi, basi tuona na sisi tutakuwa katika mbawa zile za maslaha ya kiserikali, sisi kama Waislamu ambapo tayari tuna umoja wa aina hii. Kwa mfano tumejua hapa Sheikh Sungu yuko karibu sana na mipango ya kiserikali ambayo kama Waislamu sisi lazima na sisi ni raia wema. Anavyofanya Sheikh Sungu ni jambo la maana sana na ni moja ambalo sisi nasi tutakwenda kuliimarisha. Kule kule tumejiweka kando kando sana sisi Waislamu. Tumejiweka mbali na harakati na maendeleo ya kiserikali, na tunaona kana kwamba sisi hayatuhusu na labda ni ya watu fulani, na hataki watu waangalie, hatuangalii kwa jicho la Kiuislamu. Kuna madarasa zetu kadha kadha kama yetu Riadha ile, hakuna sababu miradi ya kimaendeleo, mfano maendeleo haya ya ukulima, ya ufugaji, ya umeme, ya biogas, ya jua, ya umeme kutokana na jua, hakuna sababu, na ni miradi iko imesimamiwa na serikali, na sisi kama vyuo vya Kiislamu tusinufaike navyo. Kwa hivyo ni hayo ndio ambayo tumeyafundisha na tuhimizana kwamba kwanza alikuwa mkuu wa wilaya wa hapa Bwana Omari amezungumza maneno mazuri sana ya maana sana kuwalingania viongozi wa dini. Unajua sisi tumejitia katika, tumejifunga funga, tumejibana bana sana sisi Waislamu, sijui ni haya, sitaki kusema ni uoga, lakini kama ni uoga pia basi ni na kama ni haya pia hatufai kuwa na haya. Kujitokeza jinsi ambavyo nyinyi Tanzania hapa mmejitokeza, viongozi wa dini wa Tanzania wako karibu na serikali kiasi cha kwamba huwezi kuwabagua viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Watawala nimeona wanaheshimu sana viongozi wa dini, na viongozi wa dini hapa wanawatambua viongozi wa serikali na kujiweka karibu nao, kujaribu kunyonya na kufinya na kutoa yale maslahi ambayo yatawarudia watu vijijini.
Nikushukuru kwa hilo.
Asante.